Bana, huyo hapa mzee wa saluti kuelekea mechi ya tarehe 15 Simba dhidi ya Sfaxien kutokea kule Tunisia. Simba na pointi 3, nafasi ya tatu kwenye kundi. Tunajiona tukiingia hatua ya robo finali.
Simba na nafasi ya pili bwana.
Nafasi ya tatu.
Nafasi ya tatu kwa nini?
Si ameshinda nani yule?
Aye, ina maana wote si tumetai
Lakini yeye ipo nafasi ya yeye umewekwa nafasi ya tatu.
kwa kigezo kipi?
Sijui ameangalia nini.
Aha, kwa hiyo inabidi na wewe sasa, ni wewe ni mwandishi. Kwa hiyo mwandishi inabidi na wewe tufikishe katika zile kwamba amewekwa hapa kwa sababu gani?
Kwa sababu nafikiri herufi.
Aha, ndio nilikuwa nataka usimamie hapo hapo. Haya ni mashindano, hayampi ubingwa mtu au hayampitishi mbele kwa ajili ya herufi. Yanampitisha mbele kwa alama alizokusanya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Tunaingia katika mechi ambayo ni ngumu. Kwa nini nakwambia ni mechi ngumu? Ni mechi ya walau tunasema ni kimaamuzi 50%, sio maamuzi 100%. Kwa nini? Maamuzi 50% kwa sababu mpinzani ambao tunacheza naye hajapata point. Kwa hiyo amekuja ili na yeye ajinasue aone kama nafufukia wapi. Na Simba Sports Club, mfalme wa nyika, mkali wa mwituni, anapokuwa Benjamin Mkapa ana jambo lake. Kwa hiyo tumeona kwamba hii mechi hapa ni kwetu, tunahitaji matokeo, na matokeo tutayapata vipi? Haya mashindano wanasema mbwa mkali kwako. Kwa hiyo tumejipanga tumalize hii mechi mapema sana hapa Benjamin William Mkapa. Mpinzani amekuja. Kwa nini amekuja? Mpinzani anatoka katika nchi ya Tunisia, na ni ukanda wa UNAF. Ukanda wa UNAF Afrika Kaskazini ni ukanda ambao una baridi kali mno, na amekuja kwa ajili ya kufanya mwili fulani. Mwili unahitaji, kuna kitu kinaitwa adaptation. Katika adaptation ni uzoeaji wa mazingira juu ya kitu fulani. Ina maana amekuja mapema, na tunavyojua Tanzania hasa Dar es Salaam joto ni kali kama hivi. Amekuja ili adapt ili aweze kuzoea mazingira. Lakini sisi katika timu za Kiarabu huwa tunasema tunawachezesha jua kali la mchana, yani saa 10. Yani ile saa 10 ndio tunawachezesha ili kufanya nini? Hata ile adaptation, apigwe na jua. Kama akiona nini nampa mokola, mshushia kwanza. Huku goli goli zinaingia.
Naam.
Lakini ni mechi itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu sisi tunataka matokeo na kadha wa kadha. Lakini nikwambie kwamba Simba Sports Club na watani zetu Matukunyungu wote tutasonga.
Hata watano wataenda?
Wote, sijasema wataenda, wote tutasonga. Lakini Simba Sports Club itasonga kwenda robo finali. Mtani wangu Matukunyungu atasonga ugali. Kwa hiyo wote tumesonga, yani wote tumesonga, ila sisi tutasonga kwenda robo finali, mtani wangu atasonga ugali. Basi ndio hivyo. Lakini katika group lake nikiona katika group lake, yani nikifanya tathmini, nahisi anaishia na pointi 3 tu au 4. Kwa sababu gani? TP Englebert Mazembe Badi Angwenas, nahisi kati ya mechi mbili anaweza kupata ushindi mechi moja. Ndio basi. Yani ndio basi tena. Yani kwa hiyo atamaliza kundi lake na pointi 3 imeisha. Lakini Simba Sports Club hao ndio maana nakwambia sisi hao tunasonga kwenda robo finali, mtani wangu anasonga ugali.
Hamasa kesho tunakutana Temeke mwisho mapema tu.
Kwa hiyo ndio imebaki hivyo ndugu yangu.
Hamasa wote tunakutana Temeke mwisho mapema tu.
Naam. Umesema nyinyi mnasonga mbele lakini bado mna michezo mbele ya kucheza.
Yes.
Tumepoteza juzi dhidi ya Constantine kule Algeria na bado watakuja hapa. Ni kitu gani kinakupa legit ama nguvu ya kuzungumza kwamba mnaingia robo finali?
Yes, hata nikiangalia kundi langu hainipi picha kubwa ya kufafanua kwamba mimi nitaongozaje. Inanipa picha kubwa kwamba nikishinda hii mechi nitakuwa kwenye ile race ya kufuzu nikishinda tu. Lakini mtani wangu, yani yeye ana hesabu za tukiwaki, unajua tukiwaki? Sisi tukishinda wale wakifungwa yule akineni, ndio hesabu za tukiwaki. Sasa mimi hesabu za tukiwaki mimi sina. Mimi nasema tu tukishinda mimi naendelea. Kwa hiyo naweza kusema kwamba nguvu ya kusema hili kundi napita, nguvu ipo kubwa sana kwa sababu nipo kwenye kundi ambalo Timu bado hazina power ile ya kusema kwamba nimefuzu mimi, yupo Al Ahly na nimeongoza kundi mbele ya Al Ahly, nimefuzu mimi, yupo Raja Casablanca, nimefuzu kundi mimi ambayo Wydad Athletic Club yupo, alafu mimi nimefuzu, yeye kabaki. Iwe hawa sijui Constantine nini.
Unajua Sfaxien kwamba ndo mabingwa wa kihistoria wa kombe hili.
Yes, nakumbuka na nafikiri ni mabingwa wa kihistoria, ameshachukua kombe hili mara tatu.
Naam.
Lakini wanasema kwamba katika mashindano haya hatuchezi kwa historia. Yani hata nikikwambia zamani kulikuwa kuna msanii alikuwa anaitwa Mr Nice. Kuku kapanda baskeli, enzi hizo unajipakana nini, unachomekea unaanza lakini sasa hivi sio, yani sio tena wakati wake. Sasa hivi wako wakina Alikiba, wakina Diamond, wakina Mboso, wakina Harmonize, unaona. Kwa hiyo kila wakati una zama zake. Kwa hiyo yeye ni bingwa wa kihistoria. Hata nikikwambia Badi ya Ngwenas, TP Englebert Mazembe ya Danger ni bingwa wa Afrika, ameshachukua kombe la CAF takriban mara 5 kama
Ile DJ.
Mara
sija,
Eh bwana, watu wa hamasa wote
tano na ameingia finali msimu.
of course.
tukae pale.
Lakini sasa hivi Badi ya Ngwenas Mazembe ni kama inafanya nini?
Hamasa, hamasa. Hamasa popote mlipo tukae hapo fasta fasta.
Inachechemea, bado haijarudi ile ile. Lakini japo na kuchechemea, mechi ya kesho kutwa ile anashinda.
Baada ya hapo tunaelekea pale
Kwa sababu nikiona kikosi chao kuna mtoto mmoja hivi.
uwanjani pale kwenda kuwashangilia Simba Queen. Hamasa wote tukae pale.
Kwanza ana kipa anaitwa Aliou Fat.
Kama sio hamasa pale usikae.
Huku kuna mtu anaitwa Augustine Oladapo, huku kuna mtu anaitwa Oscar Kabwit.
Tukae kwenye meza kuu pale, hamasa wote, hamasa.
Alafu kuna winga mmoja hatari.
Popote mlipo pale.
Kabwiti yule hatari.
La akipiga hivi imo. Alafu pale kule kuna Ngimbi Vumbi, Vumbi la Kongo.
DJ kule shikilia.
Alafu katikati kuna mtu mmoja anaitwa Ngala Mulume. Jamani, Uzalendo ni timu ya taifa.
DJ kule shikilia upande wa pili.
Ila TP Mazembe wakiwa kamili ambao walikuwa wakina Philippe Kinzumbi, walikuwa na wachezaji wengi sana,
Yes. Yes.
Hamasa wote, hamasa wote tukae pale.
walipigwa nje ndani na Young African.
Ile ilikuwa sio TP Mazembe iliyo kamili, ile ilikuwa ishajifia.
Hamasa wote tukae pale.
Sasa wanafanya kipindi tupo form 3, kuna topic ilikuwa inaitwa River Rejuvenation.
Hamasa wote tukae pale.
Yani walikuwa wana rejuvenate, yani ndo narejea sasa.
Hamasa popote mlipo.
Yani ilikuwa ishajifia, ina maana hata TP Mazembe sasa hivi inakuja, lakini bado sio TP Mazembe ile ambayo tunaisema kwamba hii ndo ile pale tunamuona Kalaba, tunamuona kina Samatta, tunamuona Ulimwengu, tunamuona Mputu.
Muda umeenda. Sogeeni kwenye meza kuu pale. Hamasa wote, hamasa wote tusogee kwenye meza kuu pale.
Hapana, hii inakuja tu, lakini bado.
Lakini bila kusahau bado unaipata Mokola kwa shilingi 500.
Lakini na kutengeneza kwao timu wanafanya rejuvenate. Bila shaka mechi ya tarehe 14 wanapata ushindi.
Na wale ambao wangependa kununua jezi, nenda pale kwenye gari yetu ndogo nyeupe,
Uzalendo timu ya taifa baba.
Kwa hiyo una uzalendo nao
Uzalendo timu ya taifa.
utazipata pale jezi zote.
wapigwe tu.
Lakini vile vile
Yani wapasuliwe. Yani katika vitu ambavyo mimi nafurahi ni mtani wangu kupasuka.
wale wazee wa Princeton pia unazipata
Waga nafurahi sana, alafu na mji unakuwaga baridi.
wa Bukujelo tu kwa niaba.
Yani hamna kelele. Sasa sikiliza. Huyu ananicheka mimi, wewe nimefungwa, ninamuuliza sasa.
Lakini pamoja na hamasa, ma DJ wote pia mnasogea pale kwenye meza ya hamasa, ma MC wote mnasogea pale, kuna jambo atalotuambia.
Bwana wewe mtu wa ngapi? Mimi sijali hicho. Yani mtani wangu Matukunyungu anaongoza kundi. Kama ukichukua simu yako ukiigeuza hivi, yani juu chini, anaongoza.
Tukitoka hapo tunakwenda Kinondoni kwenda kuangalia mechi. Baada ya hapo
Burudani kweli, lakini in short ya Watanzania wa Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, nje ya Tanzania, tukateni tiketi.
tunakutana kesho tena. Tunaelekea Temeke, hakuna kulala.
Yani viingilio bei rafiki kabisa, 3,000. Siamini kwanza, kwa mimi siamini kama mtu anaweza akaishi Dar es Salaam alafu
Namuomba kiongozi wa hamasa
ana kipato kile cha kutafutia familia yake tonge la ugali akakosa shilingi 3,000 ya tiketi hapa, na hiyo siamini.
njoo mzee, kiongozi wa hamasa
Kwa hiyo Jumapili ni mwendo wa
Jumapili ni mwendo wa saluti zitapigwa, kila kitu kitakuwa kwenye reli. Unajua kuna wakati mwingine muda wake bado tunasubiri sisi tufuzu, alafu tuanze kuambiana ukweli. Jean Charles Ahoua, hapa ulichofanya sijaridhika nacho. Kwa sababu gani? Ndio tunasubiri kwa sababu tukianzisha itaonekana hawa bado wapo kwenye nini? Wapo kwenye vita, na kwenye vita haitakiwi ufanye nini? Uwavuruge watu. Kwa hiyo aha, ndio maana nimesema jambo lake tusubiri kwanza, tukishafuzu sasa tutaambiana sasa, bwana Jean Charles Ahoua, tabia hizi I think this is not proper.
Alikuwa kama ana utoto sana.
Tutaambiana wakati ambapo tayari tumeshafuzu, lakini hapa tupo vitani. Kikubwa kilichobaki tuangalie tulicho nacho na tuangalie tunachoenda kukipigania, ndugu yangu.
Mwakitalima,
Asante sana mzee wa saluti.
nimalize huko baba.
Basi shukrani sana, nawatakia kila laheri.